Kwanza kabisa leo ni tarehe 9 mwezi wa 9 mwaka 2023, ambapo siku hii ya leo ni siku muhimu sana kwa watu wa Ruangwa, ambapo wanapata burudani ya aina yake kufuatia tamasha la Wasafi Festival ambalo linaendelea hivi sasa pale katika viwanja vya Kilimahewa Ruangwa mkoani Lindi. Sasa mpaka sasa hali ni ya vibe kwelikweli katika viwanja vile vya Kilimahewa, ambapo mashabiki wamejitokeza kwa wingi kwelikweli, hakuna mfano. Yani ukiangalia kwa video ama picha unaweza usione vizuri kwa haraka haraka, lakini ukweli ni kwamba mashabiki ni wengi sana sana. Sasa kitu cha pekee kabisa ni kwamba show hii imeweza kuanza mapema kabisa, yani watu hakuna cha kusubiri. Baada ya kufika pale tu, ile listi ya wasanii zaidi ya 15 imeanza kudondoshwa pale katika viwanja vya Kilimahewa Ruangwa mkoani Lindi. Sasa mpaka sasa kuna baadhi ya wasanii ambao tayari wamekwisha panda stejini, akiwemo msanii kama Barnaba Classic tayari amekwisha ongea na wana Ruangwa mawili matatu pale na kuweza kutumbuiza, huku watu wengi zaidi wakiwa wameleta vibe kubwa sana kuhusiana na kile ambacho wamekipata, yani kuonyesha kwamba tayari wanaendelea kuridhika na kile ambacho wasanii wanakitoa katika stage ile pale. Sasa baada ya mzee wa Bwax na Barnaba Classic tayari kuweza kupanda katika stage ya Wasafi Festival mwaka 2023 katika viwanja vya Kilimahewa pale Ruangwa mkoani Lindi, bado listi ni ndefu sana na wasanii zaidi ya 15 wataweza kupanda leo hii katika tamasha hili la Wasafi Festival, ambapo baadhi ya picha ambazo unaweza kuziona hapa ni shangwe la mashabiki ambao wamejitokeza kwa wingi kutoka majumbani mwao hadi kufika katika viwanja hivi vya Kilimahewa ndani ya Ruangwa mkoani Lindi. Shauku ya mashabiki wa mziki pale mkoani Lindi ni kuweza kumuona Diamond Platnumz akiperform ngoma ya Enjoy akiwa na Juma Jux, ngoma ambayo kwa kweli ni ngoma kubwa sana kwa sasa, ngoma ambayo imechukua mileage kubwa sana kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii ikiwemo YouTube, baada ya video na audio zote mbili kuweza kufikisha zaidi ya watazamaji milioni 10 kwenye mtandao huo. Sasa kitu kingine ambacho mashabiki wanakisubiri kama surprise ni kuweza kumuona Diamond Platnumz akiwa na Zuchu wakiimba ngoma yao ya Watasubiri. Sasa hapa ngoja nikuelezee vizuri. Jana wakati Diamond Platnumz akiwa hotelini na Zuchu, waliweza kufanyiwa interview na Mchaga OG kutoka Wasafi Media, na wenyewe waliweza kuthibitisha kwamba wao ni wapenzi. Sasa kitu ambacho kimeibua maswali mengi, ilisemekana hapo awali kwamba Diamond Platnumz ni bosi wa Zuchu na Zuchu ni mfanyakazi wa lebo ya WCB. Sasa walisema kwamba bosi hawezi kutoka na mfanyakazi wake, na hiki kitu ambacho wamekithibitisha jana ni yote tu kutokana na labda unaweza kukuta kwamba ni branding ya Wasafi Festival mwaka 2023, lakini bado watu wengi zaidi na wana Ruangwa wanatamani kuona leo ni kwa namna gani watakavyopanda jukwaani kwa pamoja kuweza kuperform ngoma wakiwa pamoja. Na kitu kingine kikubwa ambacho watu wengi wanakisubiri ni baada ya Founder TZ kuweza kutamba sana kupitia ngoma yake ya Nitatokaje. Sasa Babu Tale aliwahi kusema kwamba Founder TZ atapanda katika jukwaa la Wasafi Festival mwaka 2023, lakini mpaka sasa hivi hakuna kinachoendelea kuhusiana na Babu Tale kwamba aliwahi kusema kwamba ataperform mkoa gani, na mpaka sasa hivi bado haieleweki kwamba Founder TZ huenda akapanda leo tukamwona ama ikawa ni surprise, kwa sababu yote yanaweza kutokea kwenye tasnia ya muziki hapa nchini Tanzania. Na ikumbukwe kwamba Wasafi ni watu wa surprise nyingi sana. Unaweza kusema kwamba jambo fulani linafanyika lisifanyike, jambo fulani halifanyiki au lisiwezekane, kwa wao likawezekana. Yote ni majibu. Basi tusubiri tamasha hivi sasa linaendelea katika viwanja vya Kilimahewa pale Ruangwa mkoani Lindi. Tusubiri tuone hadi mwisho wa tamasha hili ambapo Diamond Platnumz waga anafunga kama kawaida yake, nini ambacho kitatokea na nini ambacho Watanzania kwa ujumla wataweza kukipata kuhusiana na issue nzima ya Wasafi Festival. Sasa kuhusiana na tamasha la Wasafi Festival, sisi kama ZTV tupo karibu na wewe kabisa mtazamaji wetu kuweza kukupatia kile ambacho ni bora zaidi ili uweze kuwa updated kila siku na matukio yetu mbalimbali ambayo tumekuwa tukikupandishia katika akaunti yetu ya YouTube. Cha muhimu kabisa ili kuwa karibu na sisi ni kuweza kusubscribe na kugusa alama ya kengele, vile vile kulike video zetu, kukomenti pamoja na kushare.